Leo Alhamisi Januari 21 mwaka 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kwa mara nyingine ambao unatoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu inayokujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa kisha kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa zaidi. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo lake ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, tazama kupitia neno kisha sema inavyotakiwa. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Nalo linasema, tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Hatutakiwi kuwa waathirika na wanyonge duniani, bali washindi. Lakini Wakristo wengi wanaishi kama waathirika na wanyonge, kama mateka wa mazingira mabaya, kwa sababu hawaoni au kutazama wala hawaishi kwa neno. Shinikizo la shida na magumu ya maisha visiwe sababu. Paulo katika mistari ya awali kuelekea mstari wa utangulizi katika somo la leo anayaita hayo dhiki nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Kwa maneno mengine, kwako hilo tatizo au mazingira ya shida yanaweza kuwa ya miaka 10, lakini yanaweza kubadilika na unahakikishiwa kuwa yatakufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Kivipi? Jibu ni kile tulichokisoma katika mstari wetu wa ufunguzi. Acha kuangalia hali yako ya sasa inavyoonekana, angalia visivyoonekana. Unapoangalia visivyoonekana, uzoefu wa hali ya jangwa utakwisha. Muone Mungu akifanya mambo makuu katika maisha yako na kupitia maisha yako mwaka huu. Jione mwenyewe kuwa uliyefanikiwa, mwenye afya, mchangamfu na mwenye nguvu. Jione mwenyewe ukitembea katika ushindi na katika utukufu wa Mungu. Ione picha yako, ikubali na sema kulingana na ilivyo. Hebu tafakari habari ya Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Aliondoa macho yake kwenye ufahamu wa jinsi alivyokuwa akionekana na jinsi hisia zake zilivyokuwa zinamwamuru, na akatazama yale yasiyoonekana kwa kupitia macho ya rohoni. Alijiona mwenyewe kuwa baba wa wengi kama vile vile Mungu alivyomwambia. Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 anatufafanulia kwamba Ibrahimu aliamini kile ambacho Mungu alikisema kuhusu yeye. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi. Mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Huu ni mwanzo tu wa mwaka mpya. Kitu ambacho ni lazima ufanye kwa makini na kwa mwendelezo kila siku ni kwa ujasiri kusema na kukiri wewe ni nani hasa. Usizungumze kushindwa, usizungumze kutofanikiwa. Hebu kuwa na maono sahihi. Tazama katika mtazamo wa Mungu. Tafakari juu ya neno na tamka jinsi linavyosema juu yako. Unapothibitisha kile Mungu alichokisema kuhusu wewe, nafsi yako inawekwa huru kutenda sawa sawa na Mungu alichokisema. Chochote ambacho Mungu amekisema kuhusu wewe, kubaliana nacho na kithibitishe, kiamini na jiambie mwenyewe kulingana nacho bila kuacha. Angalia Waebrania sura 13 mstari wa 5 hadi wa 6. Kwa makini kabisa, panga maisha yako kwa kutumia neno la Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Najiona mwenyewe nikisonga mbele kwa hatua kubwa za ushindi. Njia yangu ni njia ya haki inayong'ara kwa nuru angavu zaidi na zaidi, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Nayainua macho yangu kwa Bwana na kwa neno lake. Hekima yake inaniongoza na kutawala maisha yangu.
Naona na kutembea katika ushindi, afya, mafanikio na furaha, sasa na siku zote. Katika jina la Yesu, amen. Masomo ya ziada yanapatikana katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7, Waebrania 12 mstari wa 2 na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Leo tumehitimisha hapo. Kama una maswali ama ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 44795 2607038. Mungu akubariki.